Ningeulizwa ni nani daktari wa kuvunja mbavu India, ama kwa hakika ningelimtaja Johnny Lever, na China ningelimtaja Bwana Stephen Chow, lakini ukiniuliza Thailand, hapa sina budi kutaja kwa heshima zote jina la nguli huyu Petchai Wongkamlao, ama kama wengi wamjuavyo kisanii Mum Jokmok, ikiwa ni ubatizo wa mtaa. Jina Jokmok lina maana ya mchekeshaji katika lugha ya Thailand, hii ikiakisi kabisa mbwembwe na vituko vyake vilivyopindukia mipaka. Mwanamaigizo huyu amezaliwa mnamo mwaka 1965 katika kijiji cha Isani, Thailand, huku maisha yake ya awali yakiwa ni hali ya uduni mno kama ilivyo kwa mastaa wengine wa aina yake kabla ya kujipata. Mum Jokmok amekuwa na safari ya kipekee katika uigizaji na amejijengea jina kubwa si tu nchini mwake bali pia kimataifa kutokana na talanta yake hiyo ya uigizaji na uchekeshaji. Alianza bilinge bilinge za kisanaa alipohamia Bangkok, akijitahidi kwa bidii na jitihada. Kazi yake ya uigizaji ilianza kwa hatua ndogo, akijihusisha na matamasha ya mitaani na hatimaye akaingia kwenye filamu za kienyeji za Thailand. Uchekeshaji wake wa kipekee uliwavutia wengi na haraka alijipatia mashabiki lukuki duniani kote, ikiwemo hapa nyumbani Afrika ya Mashariki. Mnamo mwaka 2003, Mum Jokmok alishirikiana na Tony Jaa, mmoja wa waigizaji mashuhuri mno wa filamu za mapigano wa Thailand, kwenye filamu maarufu ya Ong Bak Muay Thai Warrior. Filamu hii ilimfanya Mum Jokmok kung'ara ng'ara maradufu na kupata umaarufu zaidi nje ya Thailand na ilimpatia heshima kubwa katika tasnia ya filamu. Aidha, katika filamu ya Ong Bak, Mum Jokmok aliigiza kama msaidizi wa Tony Jaa, akiuvaa vyema uhusika wa mtoto wa mjini aliweka mbele pesa kuliko kitu chochote. Unaambiwa kila chocho ya Bangkok ilikuwa kichwani mwake. Aliyajua magenge yote ya wazee wa kazi na wapiga dili za mjini. Wacha nikumegee uhondo kidogo wa filamu hii ya Ong Bak Muay Thai Warrior. Inahusu hadithi ya kijana mkakamavu kutoka kijiji kidogo nchini Thailand aliyeitwa Tingi, ambaye ana ujuzi mkubwa wa sanaa ya mapigano ya Muay Thai. Filamu hii inaelezea safari ya Tingi aliyechezwa na huyu Tony Jaa katika juhudi za kuokoa sanamu takatifu ya kichwa cha Buddha ijulikanayo kama Ong Bak. Sanamu hiyo iliyo na umuhimu wa kiroho kwa kijiji chake iliibwa na kundi la wahalifu waliokusudia kuitumia kwa minajili ya faida zao binafsi. Tingi anajitolea kwenda Bangkok ambako anakutana na changamoto nyingi na wapinzani wenye nguvu, akitumia uwezo wake wa kupigana kuzikabili. Huko anashirikiana na mchekeshaji anayejulikana kama Homlae aliyechezwa na Mum Jokmok, anayemsaidia ingawa anaonyesha udhaifu na ubinafsi mwanzoni. Kadiri wanavyosafiri pamoja, ule usuhuba na uaminifu wao unaimarika na Homlae anaacha tabia zake za awali ili kumsaidia Tingi kwa dhati. Ndani ya filamu hii, Mum Jokmok alikuwa ni mtu wa dhihaka mno, hata awapo katika nyakati ngumu na za hatari kwake, jambo lilomfanya awe maarufu zaidi. Na kuonekana kwa filamu hii kimataifa kulimpa nafasi nyingine nyingi za kuigiza katika filamu zenye hadhi ya kimataifa na pia kushinda tuzo kadhaa za uigizaji nchini Thailand. Mbali na kuwa mwigizaji, Mum Jokmok pia ni mwongozaji wa filamu na ameweza kuongoza filamu kadhaa zilizopata mafanikio makubwa. Baadhi ya filamu zake nyinginezo alizoigiza kwa umaridadi na zilizompatia sifa ni kama The Bodyguard, Khan Kluay na Tom Yum Goong, ama wengi tulivyopenda kuiita Ong Bak ya Tembo. Amekuwa na hadhi ya aina yake kule Thailand, ijapokuwa baadhi ya nyakati kama mwigizaji anayejitolea kufanya matukio ya hatari bila msaada wa teknolojia. Hivyo alipitia majeraha mengi katika filamu mbalimbali wakati wa uandaaji. Kupata majeraha haya na maumivu aliyokumbana nayo yanabaki kuwa alama ya kujitolea kwake katika sanaa na ni mambo ambayo yameacha alama kubwa ama kumbukumbu ya kudumu kichwani mwake. Katika mahojiano yake mbalimbali amenukuliwa akikiri kuwa yeye huheshimu na kuthamini mno mila na tamaduni za kwao, huku akikiri wazi ya kwamba familia yake ni sehemu kuu ya uimara na furaha yake.
Ijapokuwa sehemu kubwa ya muda wake hutumia kikazi, ila hujivunia na huthamini mno nyakati anapokuwa nao pamoja. Heshima anayopata Mum Jokmok inatokana na juhudi na jitihada zake, nidhamu na uwezo wake wa kubadilika kwenye uigizaji. Amefanikiwa kuwavunja watu wengi mbavu kupitia ucheshi wake na kuwavutia kwenye filamu za mapigano kiasi cha kuziremba na kuwa ni zenye kuvutia zaidi. Ama kwa hakika dunia ina mengi ya kujivunia toka kwa gwiji huyu, na Farumain leo hii tunampa maua yake. Salia papa hapa Farumain ili upate uhondo ulioshinda mandondo.